Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ama maombi ya wakati ulioamriwa yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na katika maombi haya ya wakati ulioamriwa, Mungu anataka kusema na mtu na anataka unisikilize vizuri kabisa. Nitasoma maandiko kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemchem za vilindi zikafungwa pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji ikazuiliwa. Tuishie hapo. Maji yakazuiliwa, mvua ikazuiliwa. Lakini nataka tuende kwenye kile Mungu alichosema na mimi, kinatoka pale nilipoanza kusoma ya kwamba Mungu akamkumbuka Nuhu. Mungu akamkumbuka Nuhu. Mungu alipomkumbuka Nuhu, ajenda ilikuwa ni kumkumbuka. Ndipo akaanza kusema afanye nini. Ni baada ya kuwa amemkumbuka. Ni kama vile ulikuwa unataka kumtumia mtu hela halafu kamsahau, ghafla ukamkumbuka. Ni kama ulitaka kumsaidia mtu kitu fulani ukamsahau, ghafla ukamkumbuka. Ndivyo ambavyo Mungu aliwakumbuka watu wake. Mungu alimkumbuka Nuhu, aliwakumbuka na waliokuwa ndani ya safina. Halafu ghafla baada ya kuwakumbuka, Mungu akachukua hatua. Mungu akachukua hatua ya kuruhusu kuvumisha upepo juu ya nchi, halafu na maji yakapungua, chemchem na vilindi vikafungwa, madirisha ya mbinguni ambayo yalikuwa yamebeba ile mvua kutoka mbinguni yakazuiliwa. Lakini ajenda ni Mungu kumkumbuka Nuhu. Mungu kumkumbuka Nuhu. Kwa hiyo tunaona Mungu anapoenda kukumbuka wakati huu, kuna mtu anapitia changamoto wakati huu. Maombi haya ni maombi ambayo yanaenda kumfanya Mungu achukue hatua. Kumwomba Mungu akukumbuke. Kumwomba Mungu akukumbuke. Nami naenda kuyaomba maombi haya, namwambia Mungu akukumbuke. Kwenye changamoto unayoipitia, Mungu akukumbuke. Bwana akasema na mimi ya kwamba katikati ya watu wako yupo mtu anapitia changamoto, peleka ujumbe huu, aombe kwenye kinywa chake, amwambie Mungu amkumbuke, na mimi Mungu nitamkumbuka, nitafanya na nitachukua hatua kama nilizochukua nilipomkumbuka Nuhu na wale watu waliokuwa ndani ya ile safina. Nataka twende mbele za Bwana. We ambaye unapitia changamoto, unaumwa ama una hofu ama kuna jambo naliona mbele yako kama haliwezekani, unaangalia unaona kama mapito yako njiani kuja, unaona kabisa kama vile hakuna jambo linaloweza kutokea. Bwana anaenda kukukumbuka leo. Bwana anaenda kukukumbuka leo. Yamkini umekaa kwa muda mrefu sana, haujawahi pata mimba, hujawahi pata watoto kwenye ndoa yako, lakini unajiuliza hivi lini nitapata? Endelea kumwomba Bwana akukumbuke. Na mimi ninaomba leo Bwana akukumbuke. Yamkini ungetamani kupata kazi, ungetamani kupata biashara, lakini kuna mambo umepambana kwa akili yako amefika mwisho. Nataka twende tukamwambie Bwana akumbuke. Bwana akukumbuke. Na Mungu anapoenda kukumbuka, kuna jambo fulani Mungu anaenda kulitenda, na atakapoenda kulitenda litaenda kudhihirika kwako. Nataka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ninakushukuru kwa neema ya ajabu ambayo umeiachilia leo wakati ulioamriwa kwa mtoto wako ambaye anapitia changamoto ambayo anahitaji msaada kwako. Mungu liye hai, ukamkumbuke. Mungu liye hai, kama ulivyomkumbuka Nuhu alipokuwa katika safina na watu wote waliokuwemo mle ndani na wanyama wote waliokuwemo mle ndani, ukavumisha upepo juu ya maji, nayo maji yakakauka. Mungu aliye hai, naomba kwa rehema na neema, vumisha upepo katika maisha haya, magonjwa mwachie mtoto wako huyu. Vumisha upepo wako wakati huu, e Bwana, uponyaji ukatokea kwenye uchumi wa mtoto wako huyu. Vumisha upepo katika jina la Yesu, kukawe na neema isiyo ya kawaida. Mungu aliye hai, kumbuka, mkumbuke mtoto wako huyu, ukamtendea aliyo mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa maana hakika yake unaenda kumkumbuka mtoto wako huyu, kwa hakika yake unaenda kutenda kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana hautamwacha mtoto wako huyu. Wakati huu ulioamriwa unaenda kumpa neema, wakati huu ulioamriwa unaenda kumtendea aliyo mema. Baba, ninaomba unapomkumbuka ukamtendee miujiza, ishara na ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na utaona jinsi ambavyo Mungu anaenda kutenda, kwa maana hakika yake Mungu hajakuacha wala kukusahau. Mungu amekukumbuka. Kwa kuwa Mungu amekukumbuka, Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Taka mtu mmoja ushuhudie mara baada ya Mungu kutendea. Taka ushuhudie matendo makuu ya Mungu ndani ya maisha yako. Taka ushuhudie vile ambavyo Mungu anakutendea miujiza. Taka ushuhudie kwamba kuna jambo gani limetokea mara baada ya ibada hii ya wakati ulioamriwa. Basi Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu aendelee kukukumbuka. Mungu wangu akutendee muujiza wakati huu. Amen.